Brother FIDQ, umekuwa unafanya movement kubwa sana Tanzania, open mic pamoja na movement nyingine. Ujio wa East Africa Got Talent unauonaje?
East Africa's Got Talent mimi naichukulia kama mkombozi wa mitaa ya kati. Umeelewa vizuri, kwa maana ya Tanzania kila nyumba ina kipaji cha sanaa chochote, kuna vipaji katika kila nyumba hii ya nchi. Lakini katika nchi hii pia tuna tatizo moja, tuna tatizo la masuala ya ajira. Nafasi za kazi ni chache. Kuna brain drain kubwa. Kwa hiyo unafanya nini unapokuwa katika mazingira ambayo kuna watu wengi wana vyeti lakini hawana kazi maalum, eh? Leo kesho Dozen Selection ukitangaza kama kuna nafasi za kazi, amini usiamini utajitokeza presenters kama milioni 1 hivi. Na tena wakiwa na vyeti vyao kabisa vya DSJ au kwingineko, umeelewa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna uhaba wa kazi. Kunapokuwa na uhaba wa kazi, njia nyingine sahihi ya kuendeleza gurudumu la maisha au kufanya vijana waendelee kufanya vizuri katika maisha yao ni kutengeneza nafasi kama hizi, hizi talent shows. Umeelewa vizuri bana, mtu anakuja kuonyesha talent yake, anaweza kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo naamini kuna vipaji vingi huko ambavyo ni vikubwa ambavyo vitajitokeza kuja kushiriki katika East Africa's Got Talent waweze kuonekana. So lazima watu wote mshinde. Kuna wengine mnaweza mkashiriki tu hapa, wakatokea watu wengine ambao ni mavisionaries, watu wenye maono yao, kwa kabisa kwamba huyu ana mapungufu haya na haya akiyafanya anaweza kaa mtu yule ambaye anajiona kuwa. Ukajikuta unapata msaada au inakusaidia au unapata madili na vitu kama hivyo.
Mwamba Ngozi huwa anavutia kwake. Upande wa hip hop kwenye East Africa Got Talent, unafikiri vijana wako wako ready kufeed?
Nitangaze tu sasa hivi hapa kwamba inapokuja swala la hip hop, especially tunaita ile underground hip hop au hip hop ile yenyewe misingi na kila kitu, nafikiri hapa Bongo vijana wangu wako tayari sana. Wako tayari sana, na mimi binafsi mwenyewe niko tayari kuweka hela katika hiyo competition kama kuna mtu anaweza akataka. Na sitoleta watu wenye majina, nitaleta watu ambao hujawahi kuwasikia kabisa na utakubali mwenyewe. Kwa hiyo tunatarajia ushindi mnono.
Kwenye open mics umefanya sana hizi projects. Wale machalii vipi utawacheck labda washiriki East Africa Got Talent?
Platforms kama open mic zile ndio zipo kwa ajili ya kurecruit hawa watu ambao wanastahili kuwa magiant wa kuja huku. Kumbuka kwamba katika East Africa's Got Talent wanachukua watu 30, 30 ambao wanaenda kuwapeleka kuwashindanisha huko Uganda, na watu wa Uganda, watu wa Kenya, watu wa Rwanda na kwingineko. Kwa hiyo nafikiri hii pia inaweza kuwa inategemea platform kama zetu ambazo huwa tunatoa magiant wale ndio tuje tuwatupe huku waje wasumbuane na wengineo.
Utajisikiaje mshindi wa East Africa Got Talent kutoka Tanzania ameimba nyimbo yako na akashinda?
Sikufichi, itakuwa ni zaidi ya burudani, lakini ni kitu ambacho nakitarajia. Na mimi huwa nasema kitu kimoja kwamba sikuiti shujaa kwa kufanya kile unachofanya, takuita mjinga ikiwa utashindwa wakati chawezekana.
Okay, Divas wamekuwa wako late sana, yani wanachelewa sana kwenye mashindano kama haya kutokana na mazingira. Nataka uzungumze nao.
Niwakumbushe tu watu wa kike ambao wana kitu special ndani yao. Ni ukweli kwa namna nyingine kuna mazingira huwa yanapelekea mnakuwa mnaona baadhi ya vitu ni kama uhuni kushiriki na vitu kama hivyo, ijapokuwa mtu una kipaji chako na unaona kiruhusu kife. Nikukumbushe tu kitu kimoja, kipaji ni kitu ambacho kinaweza kukuokoa wewe pindi ambapo ajira zinakuwa ngumu au mambo mengine yoyote. Hii hapa imekuja sio tu imeambatana na donge nono, lakini imeambatana na opportunities nyingi ambazo zinapelekea hii kitu inapaswa kuwa inachukuliwa katika uzito ule ule. Kwa hiyo ni washauri tu akina dada ambao mko majumbani, it's about time mjitoe huko, mje mshiriki na watu waweze kuwaona.